Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU imesema kwamba itaanza kuwashughulikia ipasavyo wapiga kura wanaodhani kwamba uchaguzi ni fursa ya kupata manufaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Neema Mwakayeye kwenye warsha ya siku iliyowakilisha viongozi mbalimbali wa dini nchini kwa lengo la kujadili na kuweka mkakati wa kuzuia na kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto. Mimi ni Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kuijenga jamii ya Kitanzania ambayo inazingatia misingi ya uadilifu, lakini ambayo haitakubali kushiriki katika vitendo vya rushwa katika chaguzi zetu zijazo. Na huu ndio ulikuwa muktadha wa kikao kazi hiki. Nafasi ya viongozi wa dini katika kuleta mabadiliko dhidi ya rushwa ni kubwa, kwa sababu vitabu vya dini nyingi vimeibainisha rushwa kama dhambi, vimeibainisha rushwa kama kitendo kiovu. Na kwa hiyo wana nafasi kubwa kwa maana ya kufundisha, kuwakumbusha waamini wao kwa njia ya mahubiri na mafundisho. Lakini pia hawa ni viongozi ambao tunaamini kwamba ni kiungo kati ya waamini na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia wana nafasi kubwa ya kuwaonya waamini kuachana na vitendo vya rushwa, na si tu katika uchaguzi lakini rushwa kwa ujumla. Tumeona kwa mfano katika chaguzi zilizopita, ukiangalia miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tunaona kwamba ushawishi wa rushwa ulikuwa unatoka kwa wale watu waliokuwa wakiwania nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini siku za hivi karibuni tumeona wapiga kura wakidai kupatiwa manufaa ya namna mbalimbali na wagombea. Kwa hiyo hii ni aina mpya ya rushwa ambayo inajitokeza. Kwa hiyo kwa upande wetu hapo awali na siku za nyuma tulikuwa tumejikita zaidi katika kufuatilia mienendo ya wagombea. Lakini sasa wigo umekuwa mpana kwa maana kwamba inabidi pia tuwaangalie wapiga kura, kwa sababu na wao wamefika mahali wakiamini kwamba chaguzi ni fursa za wao kujipatia manufaa kutoka kwa wagombea. Sasa tunaona hatari kwamba iwapo wananchi watataka kupata manufaa kutoka kwa wagombea, wanakuwa ni kama wanaoiuza haki yao ya kupiga kura. Lakini wanatuletea hatari kwa maana ya kwamba tunaweza tukaishia kuwa na viongozi waliochaguliwa katika mfumo halali, lakini kwa njia isiyo halali ya rushwa. Na kwa sababu viongozi hawa wametoa fedha au manufaa mengine kwa wanaowachagua, wasione mzigo tena wa uwajibikaji kwa wananchi wao, lakini wakaona kwamba wamefika katika nafasi walizonazo kwa uwekezaji waliofanya, na kwa hiyo wasiwiwe kuwajibika kwa wananchi, wakajikuta wakitumia nafasi zao ili kujinufaisha wao wenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.